Karibu kwenye channel ya MicmacSports360.
Chama Clatous! Nani kaona Fiston Kalala Mayele.
Na kusii usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Asante.
Nakuletea utabiri wa kikosi cha Simba dhidi ya Namungo ambao mwalimu Pablo anaweza akaingia nayo. Ni makadirio, sio kwamba 100%, but ni makadirio ambao mwalimu Pablo anaweza akaingia nayo. Golini ataanza na Aishi Salum Manula kama kawaida. Aishi amekuwa ni mzuri sana, no doubt, uwezo wake mkubwa sana wa kulinda milingoti mitatu. Back four yao nadhani ataingia nao kama alivyoingia kwenye mchezo dhidi ya mtani wake. Ataingia na Inonga na Joash Onyango eneo namba 4 namba 5. Eneo la fullback ataingia na Mohamed Hussein na Shomari Kapombe. Wamekuwa na uwezo mkubwa, consistency katika viwango vyao, wamekuwa wakicheza kandanda safi sana na wamekuwa pia wakiofa Simba kwenye kushambulia pia kwenye kujilinda. Eneo la kiungo kama kawaida yake anavyoingia na double pivot, leo anaenda kumkosa Kanouté. Kanouté ambaye alipata majeruhi kwenye mchezo dhidi ya Yanga. Mchezo wa leo anaenda kuanza Mkude na Mzamiru. Mzamiru kwenye mchezo uliopita dhidi ya Yanga aliingia na kubadilisha mchezo kabisa. Alibadilisha uso wa mchezo kabisa, na jinsi ambavyo anaenda kuingia kwenye mchezo huu, mchezo mgumu, anaenda kukutana na timu kama Namungo ambayo ina viungo ambao ni uwezo mkubwa wa compete nao. Nakumbusha kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye raundi ya kwanza, nakumbusha kwamba Simba alisubiri mpaka dakika ya mwisho Meddie Kagere anafunga mpira, anafunga goli kwa kichwa. Unajaribu kuangalia ni mchezo gani ambao kwa mchezo mkubwa na wenye ushindani mkubwa, na mchezo ambao Abdulaziz Makame alipata red card kwa kumchezea mazambi Shomari Kapombe. Na mchezo huu nadhani Namungo sasa hivi wamejiboresha sana eneo la katikati. Sasa hivi wana Banka, wana yule Razak namba 6, wana Mtakatifu Lucas Kikoti, anaweza pia akaofa compete na midfielder ya Simba. Jonas Mkude no doubt amekuwa na michezo bora sana sasa hivi na amekuwa ni mtu wa consistency sana. Inaonekana Simba ikimkosa eneo la katikati, pengo lake linaonekana. Amekuwa ni mtulivu, pasi zake, na anapenda sana timu icheze na pasi fupi fupi, high ball pia ni mzuri pia kwenye kupiga. Eneo la namba 10 naenda na Clatous Chota Chama. Japo kwenye mchezo wa mtani kati ya Simba na Yanga aliwa disappoint mashabiki wa Simba kuonyesha uwezo ule mkubwa kama mashabiki wa Simba waliomtarajia, na kutoka katika mchezo ule dakika 45 tu zilimtosha na Pablo kumtoa. Nimempa nafasi kwenye mchezo huu, naona Pablo ataenda kuanza naye. Chama atataka kuonyesha kile kitu ambacho mashabiki walitegemea kwenye mchezo dhidi ya Yanga na wakadisappoint, na nategemea Chama ataenda kuongeza quality yake kwenye wakati Simba wanashambulia, na ni mzuri kwenye kupiga pasi za mwisho, mtulivu sana, na nadhani Simba wana mchezaji kama ule mtulivu kwenye kupiga pasi za mwisho, kwenye kufanya decision pale timu inaposhambulia, na pia kwenye kufunga amekuwa mtulivu sana. Kuna kwenye ligi yetu kuna wachezaji wachache sana kama wenye career au nani kama ya Chama, yani brain kama ya Chama, kwamba ndani ya boxi ana papara, ni mtulivu, anaweza akapiga pasi au akafunga. Na eneo la winga naenda na winga moja, naenda na Kibu Denis, ya pili naenda na Pape Ousmane Sakho. Kibu Denis kutokana na hali ya uwanja ambao Simba anaenda kuiface Namungo na jinsi ambavyo Kibu Denis nadhani amezoea kucheza kwenye viwanja kama hivi, nadhani kwamba Kibu Denis ataenda kuiofa Simba zaidi kwenye kushambulia. Kibu Denis pia ni mchezaji ambao uwanja wote ule anaenda kucheza, na kumbuka Simba anaenda kucheza kwenye nadhani ni Mtwara, anaenda kucheza dhidi ya Namungo. Uwanja sio rafiki kama uwanja wa Benjamin Mkapa ambao ulikuwa ni rafiki kwa wachezaji kama kina Peter Banda, kina nadhani Peter Banda yule ni mzuri, na Pape Ousmane Sakho pia akicheza kwenye uwanja Benjamin Mkapa anakuwa ni mzuri zaidi. Lakini nimeanza na Kibu Denis upande wa kulia, kushoto nimeenda na Pape Ousmane Sakho. Pape Ousmane Sakho ni mzuri kwenye 1v1. Pia kwenye viwanja hivi ambavyo sio rafiki sana, like, anaonyesha pia ana uwezo mkubwa sana, na ndio maana nimeenda kuanza naye leo Pape Ousmane Sakho. Nadhani ataenda kuiofa Simba pia kwenye kushambulia zaidi, kutumia flanks. Ni wazuri sana wa physically. Kibu Denis ni mzuri, ana uwezo kufika maeneo kwa wakati sahihi, kasi yake.
Finishing yake japo sio nzuri sana, lakini nadhani kwenye kutoa pasi za mwisho nadhani ataenda kuiofa Simba kwenye eneo hilo. Na Pape Ousmane Sakho amekuwa mzuri kwenye end product yake, amekuwa ni mzuri kwenye kufunga na kwenye michezo ya klabu bingwa nadhani kwenye mchezo dhidi ya US Gendarmerie ndo hajafunga kwenye uwanja wa nyumbani, lakini kwa mchezo wote ya ASEC Mimosas, RS Berkane na ya ASEC Mimosas na RS Berkane, Pape Ousmane Sakho alifunga. Hapo unaongelea kwenye makundi na unajaribu kuangalia ni aina gani ya mchezaji, na 1v1 pia ni mzuri, skills, ana kasi, na ukisinzia kidogo anaweza akakuadhibu muda wote. Eneo namba 9 naenda na Chris Kope Mutshimba Mugalu. Chris ni aina ya striker ambaye ni mzuri, anajua kuhold mpira, anajua kuchezesha timu, anajua kulink na wachezaji wenzake kwenye kutengeneza goli, na ni mzuri pia kwenye kupiga pasi za mwisho pasa. Na namuona akienda kuanza kwenye mchezo huo kutokana na aina ya walinzi wa Namungo ambao aenda kushindana na Chris Kope Mutshimba Mugalu. Walinzi ukiongea kuhusu kwamba aanze na John Bocco au Meddie Kagere, John Bocco ni mzuri sana kwenye aerial balls, na walinzi wa Namungo wamekuwa pia ni superb sana kwenye kucheza mipira kama hiyo. Na Chris Kope Mutshimba Mugalu sio tu aerial balls, ni mzuri pia kwenye kupiga pasi za mwisho, touch zake, movement zake, na asili as a number 9 tu anaweza kutoka hapo kwenda pembeni aka run from akaongeza runners pembeni upande wa kulia au kushoto. Pia ni mzuri pia hapo akirun kwenda pembeni kulia au kushoto anaweza kumtoa center back mmoja na kwenye equation na kuweka kutengeneza mianya au space ambao winga wa Simba wanaweza wakashambulia hizo space, Kibu na Pape Ousmane Sakho ambao wanakuwa ni wazuri sana kwenye kasi. Overall ni mchezo mgumu, mchezo ambao Simba ameenda Mtwara akiwa na kumbukumbu kwamba pointi 13 nyuma ya anayeongoza ligi ambao ni Young Africans. Na ni mchezo ambao Simba anatakiwa kukusanya alama ambao ili atetee ubingwa wake, anatakiwa kushinda mchezo kama hii. Na nikumbushe Namungo amekuwa ni timu ngumu sana kuifunga ikiwa nyumbani, na nakumbusha kwenye mchezo dhidi ya Yanga, Yanga alienda kusawazisha goli dakika za mwisho kwa penalti ambayo ilileta tafrija kubwa sana kwa mashabiki na wapenda soka nchini. Pablo na vijana wake nadhani wanaelewa nini ambacho wanakihitaji. Wanachopanda sasa hivi wataenda kuvuna mwisho wa msimu huu, kwamba pointi zitahesabiwa na bingwa atajulikana, kwamba kama ni Simba atachanga karata zake vizuri mpaka sasa hivi anaweza kutetea ubingwa wake, na michezo kama hii ndo anatakiwa kushinda. Na Namungo pia wanahitaji nafasi ya tatu. Unajaribu kuangalia ni aina ya mchezo gani. Ni mchezo mgumu na mchezo wenye ushindani mkubwa sana. Namungo wana wachezaji bora sana. Wana wachezaji ambao wana pia anagombania kwenye ufungaji. Lawrence Lusajo amekuwa ni mzuri sana, ukimwachia nafasi anaweza akakuadhibu. Wana midfielder nao nzuri sana kutengeneza nafasi. Wana mawinga pia ambao ni wazuri sana kwenye kusumbua na kupiga pasi za mwisho. Unajaribu kuangalia ni mchezo ambao utakuwa na ushindani mkubwa pia kuanzia kwenye benchi la ufundi. Mwalimu anaitwa nadhani yule ambao alimkejeli Mayele kabla ya mechi ya Yanga dhidi ya Namungo, Julio, ya mwalimu Julio, na alimkejeli na baadaye akaja akamkubali Mayele. Alisema Mayele ni mmoja striker bora, na nadhani kwamba ameset Namungo. Ameset Namungo kuwa kwenye piki ambayo sasa hivi tunaiona. Ramazani Kichuya anaenda kucheza na former club ambao ameshaipitia pale. Nadhani ataenda kuonyesha ushindani mkubwa sana. Natarajia kuona mchezo mgumu na mchezo ambao hautakuwa mrahisi kwa pande yoyote ile, na nategemea kuiona kwamba Namungo watataka kushinda ili kusogea nafasi ya tatu ili kupata nafasi zile nne ambazo wanaweza kwenda kuwakilisha nchi. Na Simba pia watatafuta zile alama tatu ambao wazidi kupunguza gap na aliye kileleni. Asanteni sana, ulikuwa nami Calvin Rabson nakuletea uchambuzi huu. Usisahau kusubscribe na kulike kwenye channel yetu ya MicmacSports360. Asanteni sana.